Mic test 1 2.
Hii ni ya Malala. Atakuwa akitumia mic. Wacha tumie mic. Wacha tumie mic yetu. Wacha tu atumie mic.
There are not too many.
See, nowadays they are using wireless and everyone has his own speaker.
I was asking, can he be a little bit audible so that the audience imsikie? Who? Party leader. He will. Audible so that aongee tu kwa sauti ya juu. Audience imsikie. Ashike tu. So you just hold the mic, huh? It has no itaingia kwa kamera direct.
We hold it. Hmm?
Haina speaker, lakini sound itaingia kwa cameras direct.
Oh, okay.
Yeah.
Shukran za dhati, tunawakujieni moja kwa moja kutoka kaunti ya Trans Nzoia, ikiwa ni vituo mbalimbali ambavyo vinapeperusha habari hizi na vile vile katika mitandao ya kijamii. Kwa sasa tuko na kituo cha KTN, vile vile nimeona wenzangu wa Citizen wakiwa ndani ya nyumba na Lubao FM, Chef TV, Shahidi TV na vituo vinginevyo ambavyo viko nasi wakati huu, na vile vile tunakujeni mbashara katika Facebook page ya Cleo Malala na vile vile Rigathi Gachagua. Na hivyo basi kwa sasa hivi tuna fursa ya kipekee kuwa na mahojiano ya kipekee na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na vile vile kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua. Amekuwa miongoni mwa wale vigogo wa upinzani ambao wamekuwa eneo hili la magharibi mwa Kenya wakifanya ziara yao kuzungumza na wakazi kuhusiana na masuala ya siasa na vile vile maendeleo, na baadaye pia tutataka kujua kutoka kwake ni yepi ambayo ameweza kujifunza kutoka magharibi mwa Kenya. Karibu sana Rigathi Gachagua, magharibi mwa Kenya. Naomba niweze kuwapatia wenzangu nafasi kujitambulisha. Mimi naitwa Violet Auma, nafanya na KTN.
Karibu sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa majina naitwa Ainea Nabwera kutoka Shefu TV na pia Ainea Live Talk Show. Karibu sana, jihisi nyumbani, najua umeenjoy kutembelea Western Region. Karibu sana.
Shukran sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu sana eneo la Magharibi. Majina yangu ni Steven Shisia, natokea kituo cha Lubao FM na pia nawakilisha runinga ya Lubao Television Network. Karibu sana katika mahojiano haya.
Karibu sana. Labda pengine tukianza kwako, ni yepi ambayo umeweza kujifunza katika ziara yako magharibi mwa Kenya?
Asante sana dadagu. Mimi kwanza nataka kutoa shukurani kwa wakaaji wa eneo la Magharibi kwa makaribisho na mapenzi mazuri sana. Tumekaribishwa vizuri sana, tumekuwa hapa siku tatu, tulifika siku ya Ijumaa na tumeweza kutembea kaunti ya Vihiga, kaunti ya Kakamega, kaunti ya Bungoma na tukamalizia hapa katika kaunti ya Trans Nzoia. Ninataka niseme ya kwamba upendo tumeona hapa ni wa maana sana, na hasa mimi nikija kama kiongozi na pia kwa mambo ya familia. Mimi naheshimu familia sana, na unajua mwaka uliopita tulianza kutafutana familia na tukasema tutafute makazi wetu kwa sababu sisi ni watu moja, tunaongea lugha inaingiana, utamaduni wetu ni unafanana, mila zetu na desturi zinafanana. Kwa hivyo pale mimi sababu lazima tuangaliane, lazima tusaidiane, lazima yale mimi najua nieleze makazi wangu, yale pia wanajua wanieleze, ndio pia tuendelee kutafuta uhusiano mzuri kama cousins.
na watu ambaye mila na desturi zetu zinafanana. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa hizo siku tatu, na hata isipokuwa kazi imekuwa mingi tukikaa hatukuweza kufika Busia. Tunataka kuomba msamaha kwa watu ya Busia, walikuwa wanatungojea, hatukuweza kufika. Hata hapa Trans Nzoia kuna sehemu nyingi sana wangetaka tufike, na tumekubaliana viongozi George Natembeya na Eugene Wamalwa ya kwamba tutatafuta siku mbili tuende kaunti ya Busia, na tutafuta siku moja tukuje hapa Trans Nzoia ndio tuweze kuzungumza na watu wetu na kunena na kukubaliana mambo ya hapo mbele.
Labda neno moja ambalo umejifunza la Kiluhya wakati umekuwa
Mimi ni mtu ya hapa. Unajua zamani nikiwa kijana mdogo niliweza kukaa pale kwa Banyala, pale inaitwa Navakholo. Nilikuwa afisa tawala ndio zamani mwaka wa 1998, 1997 nilikuwa dio hapo pahali naitwa Navakholo, na kwa hivyo mimi naelewa lugha vizuri, kwa salamu niko sawa, hata kusikia nasikia, kwa sababu vile nimekuambia sisi ni cousins, lugha yetu inapitana tu kidogo, lakini watu wakiongea Kiluhya mimi naelewa. Na kwa hivyo nimeshukuru sana kuja hapa na kukaa na watu wetu.
Labda pengine umekuwa hapa kwa ziara siku 3 pamoja na vigogo wenzako wa upinzani. Kando na ujumbe wa siasa ambao umekuwa nao, mambo mengine ambayo ulikuwa umebebea jamii ya Magharibi ni yapi?
Mimi nimefika hapa kuambia watu wetu wa mkoa wa Magharibi ya kwamba ni muhimu wajitafutie heshima kama jamii, kwa sababu hii ni jamii ya kuheshimika sana, ni jamii ambayo iko na bidii sana, ni jamii ambayo iko na watu wamesoma sana, ni jamii ambaye inaheshimika sana katika Jamhuri ya Kenya. Na ni ombi langu viongozi wa jamii hii ya Mulembe watafutie hii jamii heshima, kwa sababu hatutaki madharau kwa jamii. Tungependa kila jamii ipewe heshima yake na ipatiwe nafasi ya kuwa katika uongozi wa Jamhuri ya Kenya, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni, kwa kila sekta. Tungetaka hii jamii ipewe nafasi ya kuwa kipaumbele.
Naomba nimpe mwenzangu nafasi aweze kuuliza swali lake.
Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu tena kwa the conversation ambayo tunaendelea nayo sasa hivi. Ningependa kujua tu ama wakazi wa Western Kenya wangependa kujua una lipi ama chama cha DCP kwa wakulima wa Western Region, sababu Western Region tunategemea sana ukulima wa miwa. Ukiangalia kwamba viwanda vyetu Mumias Sugar, Chemelil, ukiangalia Nzoia, they are not doing well. What plans do you have labda to make sure kwamba they're doing well, Mungu akijalia kwamba kuchukua uongozi?
Ya kwanza, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekuwa mkarimu sana kwa jamii ya Magharibi, kwa sababu iko mvua ya kutosha na iko rutuba nzuri, na ni aibu kubwa ya kwa enea sana katika sehemu hii, sehemu ambayo iko na rutuba nzuri na iko na mvua karibu mwaka nzima. Lakini hii ukulima wa miwa umefanya wakulima wa Magharibi kuwa watumwa, na unapata wakulima pale katika sugar belt ya Mumias, ya Nzoia, pale West Kenya, pale Kabras, wako na maekali mingi sana ya miwa, lakini umasikini uko juu sana, kwa sababu zile mafaktoria imefinyilia wakulima kwa miaka mingi sana. Na ndio nilikuwa naambia watu ya hapa ya kwamba mimi nilikuweko Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wakiweka mkataba na Rais William Ruto kabla ya uchaguzi. Ilikuwa tariki 15 mwezi wa 4 mwaka wa 22, na hao viongozi wawili walisikizana na William Ruto, na iko kwa mkataba niko nayo hapa ya kwamba akipata nafasi ya uongozi baada ya kupewa support na watu ya Magharibi, atarekebisha upya factory ya Mumias na ile ya Nzoia, kununuliwa mashini mpya ya diffuser na zile zingine za kisasa, madeni yote ya wakulima ilipwe, madeni ya wafanyikazi ilipwe, na wakulima waweze kupata haki yao na wakule jasho yao.
Na ni aibu kubwa sana ya kwamba hiyo haikuwezekana, hiyo mkataba hukutimizwa, na badala yake hizo kampuni ziliuziwa Wahindi, na hii Wahindi sio wenye kununua, hawa ni wale wanaitwa proxy. Wenye kununua ni watu wakuu sana ndani ya serikali. Wafanyikazi wa Nzoia na Mumias wangali wanahangaika, wakulima wangali wanahangaika. Wiki mbili iliyopita bei ya miwa ilishuka kutoka 6,500 kwa tani mpaka 5,500. Katika finance bill imekuja, kuna mabadiliko imefanywa juu ya transport ya miwa ambayo itafanya transport iende juu, na hiyo gharama itasukumiwa mkulima. Mimi nikipata nafasi ya uongozi katika Jamhuri ya Kenya, jambo la kwanza ni hizo faktoria mbili ya Mumias Sugar na Nzoia ambayo imepatiwa watu binafsi. Serikali yangu itailegesha kwa wakulima, hasa ukijua iko nuclear estate kubwa sana pale Mumias na pale Nzoia. Hiyo ni mali ya watu wa Bungoma na watu ya Kakamega. Na ukiangalia ile bei hiyo shamba imekodishwa kwa miaka 30, hiyo ni unyang'anyifu, ni kuibia wakulima mchana, kwa sababu ile bei imewekwa ya kukodisha hayo mashamba kwa miaka 30 iko chini sana. Kwa hivyo niseme kitu ya kwanza ni kuregesha hizo faktoria mbili kwa wakulima wa Mumias na wale wa Nzoia. Number 2 ni kujaribu kuongea na wakulima pia wafanye kitu inaitwa diversification, wasilime miwa peke yake. Mimi najua wanalima mahindi kwa sababu ya kutumia kama vyakula na maharagwe, lakini tungependa kuwahimiza na kuwaletea seedlings ya avocado, ya macadamia, ndio pia juu ya miwa wakuwe na crops zingine ambazo zinaendelea at the same time. Unajua miwa inakaa sana, utakuta ile miwa saa ingine imechelewa, ile plant ya kwanza saa ingine inachukua 24 months na mkulima anangoja. Ratoon 1 inachukua karibu miezi 18, Ratoon 2 inachukua karibu mwezi 14, mwezi 12. Hiyo ni muda mrefu sana mkulima akiwa amengoja, na anakula, ako na watoto na wasomesha, ako na mahitaji ya kila siku. Kwa hivyo juu na hii ukulima wa miwa, lazima tukuwe na mpango ya kuhimiza wakulima katika mkoa wa Magharibi wakubali.